This is ChadiTv, home of inspiration.
Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa ChadiTV katika kipindi chetu cha What About Me. Leo mimi host wako Swanky OTR na kuletea guest mmoja hivi kwa muda usiokuwa mrefu utaweza kumfahamu mwenyewe, au sio? Karibu.
Yes, asante bro manze. Uko fiti?
Mzuka kama kawaida.
Mi kwa majina naitwa Abdalla, Abdul Kadir Abdalla, ni mkazi wa Kilifi na ni kijana shupavu na mi pia ni mfanyabiashara.
Yes. Naam.
Naam.
Karibu sana.
Asante bro.
The Dullah, tall, dark and handsome.
Yes.
Hili ni chaguo la wanawake wengi sana. Kila mwanamke anataka mwanaume ambaye ana vile vipengele ambavyo nimevitaja.
Kabisa kabisa.
Wewe hapo uko wapi?
Mimi siko hapo.
Uko wapi yani?
Niko kwa future bro.
Uko future.
Eh, sina kila kitu.
Kwa hivyo hauna rangi, hauna kimo.
Niko kwa future.
Bana, uweza kumsikia mwenyewe mtazamaji kwamba yeye ako kwa future.
Wewe uko wapi wewe?
Mimi kama unavyoniona mweupe fulani mrefu, misuli iliyoshiba kama kawaida, au sio?
Wewe uko wapi wewe?
Na Dullah, tukisema kwamba wanawake wanasema kwamba wanaume weupe waga wanachemshaga sana katika game hivi, unanielewa? Hivi unalizungumziaje?
Ndio nakwambia hizo ni gazeti za mtaani bro. Ama
Kwa hivyo unaweza kutupatia hoja gani kupitia hiyo point?
si watu wache endelee kusema bana, na wewe uendelee kusikiza.
Da. Bana, shukran sana. Na tuseme wewe katika kama vile Dullah ulivyo mweupe na asili ya Kiarabu, imekupatia point zozote katika kazi zako unazozifanya? Imekuongezea, tuseme imekupatia breakthrough ama unaweza kuizungumziaje?
Iko kimpango imenipatia breakthrough.
Hebu tueleze kivipi?
Iko kimpango muonekano wangu.
Naam.
Wewe huwezi kuwa unafanya biashara alafu uko shagi shagi nini. Obvious huwezi pata customer ama huwezi pata clients bro. Lazima uweke muonekano wako uweke kidogo mzuri. Au sio?
Kwa hivyo unataka uniambie mtu ambaye anafanya kazi ya kama kazi unayoifanya alafu hana muonekano, ni ugumu kupata customers?
That is. Yeah. Ni ugumu bro, mtu especially
Kwa hivyo ukiwa na sura mbaya market haikukubali.
si sura mbaya, muonekano wako
Ukizungumzia muonekano unamaanisha jinsi unavyovaa ama sura.
unavyojiweka, vile unavyojiweka.
Kwa hivyo utakavyovaa, utakavyojiweka, sura haijalishi.
Weka hivyo. Sura hiyo ni maumbile ya Mola.
Safi sana. Naomba uchukue fursa hii ueleze wanaotazama pale kile unachokifanya wewe kama Dullah.
Yes. Yes.
Yeah.
Mimi ni kama ninavyokuambia, mimi ni kijana wa Kilifi na mimi niko na kampuni yangu inaitwa Tembea Kilifi.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nauza na market hizi holiday homes, resorts, historical sites, excursions within Kilifi.
Yes. Naam. Naam.
Mi huuza. I have my own website.
Naam.
Sahii I'm working on my office. At least nijue vile nitaendelea kujibrand bro.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Tarehe 19 20 hapo Julai ulikuwa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Yeah.
Hivi ulikuwa unatimiza miaka mingapi?
Miaka 27.
Miaka 27. Na ungependa kuachieve nini huu mwaka ukiwa mwaka wako mpya?
Yeah. Ningependa kuachieve mambo mengi but singetaka, sijui nitaanza wapi, lakini vile Mola atanijalia inshallah, vile nimepangia kila kitu Mungu atanijalia nitapata inshallah.
Sisi kama ChadiTV tunakutakia kila la heri.
Amen bro.
Tukisema tupatie tofauti ya Tembea Kilifi and This is Kilifi.
Tofauti ya This is Kilifi na Tembea Kilifi kwanza ni kitu kimoja, na ni kitu ambacho kiliundwa na mtu mmoja, na ni kitu ambacho kilifanywa tuseme na mtu mmoja.
Naam. Naam.
Sema vile tu yani ni ilifika wakati kakuja kama tuseme tukuliingia shetani.
Naam.
Ndio ikabidi sasa ndio ikakuja Tembea Kilifi.
Naam.
Tukaachana na This is Kilifi.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ndio mwanzilishi wa This is Kilifi na wewe ndio mwanzilishi wa Tembea Kilifi.
Yeah. Yeah. Lakini kulingana vile sikuwa na pesa nikatupwa nje.
Naam. Okay.
Yeah.
Nasikia kuna tetesi ya
Lakini idea ni yangu.
kwamba This is Kilifi ilifikia wakati kwamba ikachukuliwa na serikali. Tueleze kwa undani.
Kabisa. Kweli ilichukuliwa na serikali na nilikuwa ni idea ni yangu.
Naam. Yes.
Kweli sawa, hatukuandikishana mahali, but wewe mtu kama wewe umesikia idea ya mtu bana, kitu cha muhimu cha kufanya ni uite mtu uangalie vipi utamsupport huyu mtu na kuendeleza ile idea yake.
Naam.
Lakini sio uchukue idea ya mtu ukaifanyia kazi kwingine, uchukue pesa ujinufaishe kivyako. Yule mwenye amekuja na idea still yuko pale pa.
Pale chini.
Kwa hivyo Tembea Kilifi ulikuwa umeshaianzisha kabla ichukuliwe ama?
Nilianzisha This is Kilifi,
Okay.
ndo baadaye ilipokuja hao maneno, baada kama ni mwaka tu
Baada ya muda gani ikaja ikanyakuliwa?
ikachukuliwa, ndo kabidi sasa haina haja nishindane na watu wenye pesa zao bana.
Naam.
Kabidi na mimi nikakuja na brand yangu ambayo ndo hiyo Tembea Kilifi, na ndo hapa ndo nimefika.
Kwa muda gani Tembea Kilifi sasa?
Sasa hii Tembea Kilifi namaliza mwaka na nusu sasa hivi.
Bana. Naomba mueleze mtazamaji Tembea Kilifi kwa undani ni nini?
Tembea Kilifi ni kampuni yenye inahusika na nyumba hizi holiday homes.
Naam.
Ukitaka holiday homes uje na familia yako na marafiki, kama ni Watamu, Malindi, Shariani, Kikambala, Kanamai, Mambrui, Watamu, Tembea Kilifi na kusort nyumba as long as uko na budget yako, hata kama ni budget ya chini pia sisi tunakusort.
Naam.
Yes.
Huwa unaanzaje kupata kazi kama hizi? Tuseme kama customer na kutafuta vipi, unaanzaje kupata kazi ya kutembeza watu? How does it start generally?
Kwanza bro, acha nikwambie, before I start Tembea Kilifi, kitambo sikuwa tukipelekwa ma holidays na wazazi.
Naam. Yes.
Kila weekend ikifika tunapelekwa holidays, tunajibamba. Kafika time sasa tunapelekwa holidays, tuna post.
Yes.
Mtu anauliza Dullah ni wapi hapa? Naambia huku ni mahali fulani.
Okay.
Pesa ngapi? Pesa fulani. Mtu anakutumia pesa na book.
Okay. Na kampuni yako inalenga clients aina gani?
Kampuni yangu haina ubaguzi.
Okay.
Ndio nimekuambia sisi tuna deal na mtu kulingana na bajeti yake. Hata bajeti ya chini pia tunamsort mtu.
Ningeomba mpenzi mtazamaji tuchukue break fupi. Tunaweza kurudi muda usiokuwa mrefu. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya ChadiTv. Asante sana.
This is ChadiTv, home of inspiration.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, tumerudi tena kwa awamu ya pili ya kipindi cha What About Me na mgeni wetu Dullah hapa. Tunaendelea na maswali kama kawaida na nikitumai unaendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu.
Yes. Sema nami bro.
Dullah, hivi ni kipi mgeni anaweza kupata katika kampuni yako ya Tembea Kilifi na hawezi kupata katika zile kampuni zingine?
Yes sir. Mimi Tembea Kilifi, mgeni wangu anaweza pata vingi kutokana na Tembea Kilifi.
Yes. Naam.
Ndio nimekuambia anaweza pata holiday homes, anaweza pata safaris hizo za kwenda kuona madolphin, kufanya snorkeling, anaweza pata plots huku akitaka kubuy, anaweza msort.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
So anaweza fanya vitu vingi bro.
So you mean the services you offer, the other companies don't offer, or they offer but in a different.
They offer but kila mtu ako na soli yake bro.
Okay. I think katika field hii yenye unafanya there is a lot of competition.
Yeah. Yeah.
How do you manage?
Bro, kila kitu ni Mungu bana.
Yes.
Mungu akikupangia ni chako ni chako. Huwezi ni
Asante sana. How do you earn? Una earn vipi? Unapataje mapato yako kupitia hii biashara yenye unaifanya?
kusema kweli nashukuru kipato nachopata si kibaya, ni kipato kizuri.
Yes. Unaweza tueleza yani kwa you cannot give us the exact figure.
Siwezi fika bana, nikikwambia si wageni watakimbia bana, wasije tena bana, utaona natengeza pesa. Vipi?
Unaweza kusema wewe binafsi unaweza kusema kwamba utalii wa Kilifi kivyako umekujenga ama tuseme unaendelea kuboreka ama unarudi nyuma?
Mimi utalii wa Kilifi unazidi kunijenga bro.
Okay.
Unanijenga pakubwa.
Na tuseme the production that because kazi yako wewe unasema unatembeza, unapatiana ma resource na nini na nini.
Yeah.
How can you tell us, because you need to shoot stuffs uweke kwa media ndo watu wapende, kama vile umetuambia unaenda kufanya ma resource wako, unaenda kwa resource, unaogelea, unapiga picha, unachukua video, na production yako unaifanyaje?
Production naifanya hivyo hivyo, nikipata time yangu nafanya mimi mwenyewe.
Ndio. Wewe mwenyewe. Ndio.
Ndio nimekuambia niko on process ya kutengeneza ofisi, at least niweke watu kwa ofisi, kila mtu akuwe na kazi anafanya. At least mimi pia kuwe niwe na shughuli zingine nafanya.
Dullah, wewe kama unaifanya kazi yenye umetuambia kuhusu Tembea Kilifi, unaweza sema kwamba hizi resorts zenye tuko nazo zimeuzika vya kutosha?
Naam. Yes. Resource zenye mimi niko nazo, mimi kama mimi zenye nazimarket zinafaidika kupitia Tembea Kilifi.
Yes. Mzee Dullah,
Yes sir.
wewe kama kijana ambaye una push sana utalii hapa Kilifi County, unadhani kipi kinafaa kufanywa ili kuboresha utalii wetu hapa kwenye kaunti yetu?
Yes. Kwanza kuna vingi vya kufanywa bro.
Naam.
Utalii wetu hauko kwenye hali nzuri vile inavyotakikana.
Naam.
Utakuta kuna baadhi za hoteli ama resorts ni nzuri kweli, lakini sasa marketing strategy zao ziko very poor.
Aha. Ndio. Yes. Okay.
Unapata hoteli ni nzuri, lakini kwa mwezi naleta wageni wawili watatu, ambayo ni hasara kubwa sana kwa hoteli na pia ni hasara kubwa sana kwa kaunti.
Naam.
Na ukifuata, mimi nilifuata baadhi za mahoteli nikawauliza kwa nini wanapata shida kama hiyo, kwa nini wanaleta wageni watatu kwa mwezi.
Ndio.
Shida mtu atakwambia bwana, leseni zimewekwa juu za county, zingine wakwambia leseni za national government pia zimepandishwa. So unapata hawezi weka manager, marketing manager amlipe 80 ama 50 na huku ma license nini zote zimepanda.
Unadhani nani anafeli?
Serikali,
Serikali ndio inafelisha utalii.
yeah. Serikali kuu na serikali ya county.
Bwana, umeweza kusikia kwamba utalii unafelishwa na serikali kulingana na maoni yake, lakini sisi kama ChadiTV ni kukueleza kile ambacho Dullah ametueleza. Hivi Tembea Kilifi ina merchandise gani na gani, na kwa bei zake, labda umueleze mtazamaji aweze kufahamu.
Yes. Merchandise ni mingi, kuna t-shirts, kuna hoodies, kuna bags, kuna shoes, rubber shoes, kuna caps.
Naam. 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 Ndio. Ndio.
Yeah, vitu mingi sana bro.
Na bei, labda kama kuna mtazamaji angependa kuwa na bidhaa yako moja aweze kufahamu bei na pale atakapozipata.
Mimi mtu akitaka merchandise zangu kwa sasa hivi vile sina duka, mimi nauza merchandise zangu online.
Ndio. Naam. Okay.
Nataka t-shirt, wewe nenda kwa page yangu Instagram, Tembea Kilifi Kenya, utaona kila kitu hapo na bei zake.
Bana, umeweza kusikia na Dullah, hivi nikuulize, unajua Gavana Kingi ni mmoja kati ya client wako wakubwa sana. Hivi unaweza kumshukuru vipi kupitia kamera ya ChadiTV?
Nani alikwambia ni client wangu?
Si tu kuna post tuliona ulipost katika mtandao wako wa kijamii siku moja hivi ukieleza jinsi gani gavana ameweza kukusupport kupitia biashara yako.
Kuget merchandise.
Yes.
Nilimletea merchandise lakini zilikuwa kubwa.
Naam.
Kwa hivyo akaniambia nimletee size ndogo.
Okay.
Yeah.
Na hivi kuna viongozi wengine wa kisiasa ambao wanakusupport uweze kuwataja labda?
Sasa kulingana na sasa hivi mimi najisupport mimi mwenyewe kama Dullah.
Naam. Na wewe kama Dullah ama wewe kama Tembea Kenya unafanya kazi na resort Tembea Kilifi, yes, sorry.
Kenya ama Tembea Kilifi bro.
Una deal na kama hotels ngapi, resorts ngapi kwa ujumla uweze kutufahamisha?
Mimi siwezi sema na deal na jumla, kwa jumla siwezi sema ni nyumba ngapi, lakini nashukuru Mungu ni nyumba zaidi ya 80 Kilifi County mzima kufikia sasa hivi.
Naam. Okay. Ndio.
Na bado nataka kuongeza more houses. Yeah.
Kwa sasa tukisema vile kuna janga la corona katika dunia nzima tunaweza zungumzia. Katika biashara yako unajua inahitaji watu kusafiri, kama kwenda resort hii, kwenda hapa na kama kwenda sehemu zingine.
Yeah.
Tunaweza kusema corona imekuathiri vipi?
Mimi corona kweli imeniathiri pakubwa, lakini siwezi nikalani vile kuwa ati basi corona imekuja basi ndo nilani ati hakuna kazi.
Naam.
Mimi nashukuru Mungu kulingana na connections zangu na vile naishi na watu vizuri. Sawa, corona ilikuja iliregesha vitu chini, lakini haikuregesha vitu chini ati completely.
Ndio.
Nilikuwa napata clients, mtu anaishi Mtwapa, Dullah nitafutie holiday home Watamu, mtu anaenda, mtu anaishi Malindi anakuja holiday Kilifi.
Yes. Yes. Naam.
Ushakuta.
Naam.
Mtu anacheza tu hapa within Kilifi.
Okay. Tuseme hivi wageni wako wengi sana ambao tunakuta katika social media zako una handle ni watu maarufu.
Yeah.
Hivi unaweza kututajia baadhi ya watu maarufu ambao ushawahi fanya kazi nao na kupitia kampuni yako ya Tembea Kilifi?
Wako watu maarufu nishawahi nao, ni wengi.
Ningependa umjuze mtazamaji baadhi yao ili aweze kufahamu.
Kuna ndugu yangu, kakangu aitwa Arrow Bwoy.
Okay. Arrow Bwoy.
Yes, kuna ndugu yangu mwingine Murasta, namuita Murasta mimi.
Yes. Eh bana.
Timi.
Team yo.
Niko na dadangu Avril.
Eh bana. Oh.
Niko na kakangu sasa, huyo kakangu mkubwa namuita kaka mkubwa mimi.
Eh bana. Anaitwa nani?
King Kaka mwenyewe.
Kaka Sungura.
The king himself, yes.
Aha.
Huyo ndo kaka mkubwa huyo.
Yes.
Na wengine wengineo.
Na wengine wengine. Watanzania labda pia.
Wako wa Tanzania. Yeah.
Naam, baadhi yao.
Kina Darasa, kina Mario, kina Mbosso.
Eh bana. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, hii ni brand kubwa kama alivyokutajia hawa watu, nafikiri unaweza kuelewa wewe mwenyewe. Unaweza kuambia nini vijana pale nje, wewe kama Dullah, wenye ukosefu wa kazi especially?
Mimi kama Dullah ningependa kuambia vijana wenzangu wasikate tamaa bro, na wajitume, na pia wasisahau kumwomba Mungu.
Ndio.
Shakuta hii ni mitihani tu, ni watu wajitume, Mungu sala kwa sana na kutafuta kazi. Na hiyo kazi mtu ukiipata pia usiichezee. Unajua kazi mtu unaweza pata na akaichezea na bado anarudi maska.
Naam. Ndio. Kwa mara nyingi huwa katika kampani zako tukikutazama hivi katika mitandao ya kijamii au hata tukikuona personally, huwa kampani zako ni za watu ambao ni maarufu ama viongozi wa kisiasa.
Yes bro.
Hivi umaarufu ule, watu wale unakutana nao kupitia kampuni yako ama kuna urafiki ambao hatuwezi hatuufahamu?
Wengi ni marafiki, connections.
Naam. Okay.
Yeah, wengine through kampuni.
Ndio.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kufuatilia kipindi chetu cha What About Me, na tukiwa ndani ya ChadiTV na mgeni wetu Dullah.
Yes. Yo yo.
Tunaenda katika break fupi na muda usiokuwa mrefu tunarudi tukiendelea na interview yetu. Nikitumai umepiga subscribe yako hapo katika YouTube channel, tuendelee kusapotiana. Asante sana. Karibu sana katika kipindi chetu cha What About Me kama umeanza kuingia. Mpenzi mtazamaji, leo tuko na interview yetu ambayo tunaendelea tukiwa na Dullah na tumefika katika awamu ya tatu. Nikitumai umeweka subscribe yako pale ili tuendelee kuwa pamoja. Dullah, tukiingia kwenye mziki tunakuta wewe una ukaribu sana na King Kaka.
Yes.
Hivi wewe na King Kaka mlipatania wapi?
Mimi na King Kaka. King Kaka yule mimi nilimpenda ni music yake nikiwa high school.
Naam.
Na ndoto yangu mimi nilitimiza nikisema nitaka itimie, nikisema mimi siku moja nataka nije nimuone King Kaka.
Ndio.
Yeah.
Na ukapambana naye.
Na nikapambana naye bro.
Hivi tumekuuliza ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye ilikuwa 2013 if I'm not wrong, ilikuwa ni birthday party yake ilifanywa kwa club fulani inaitwa club ilinitoka Nairobi. Ndio tulipatana hapo kwa hiyo club.
Na mkakuwa marafiki. Hongera sana.
Asante
Hivi King Kaka anaisupport Tembea Kilifi
sana bro.
kwa njia gani?
Cha kwanza yeye kwanza ndo alinidesignia hii logo Tembea Kilifi.
Naam. It's a beautiful one.
Yeah, yeye ndo alidesign na yeye ndo akanipatia mahali ambapo naweza pata hizi t-shirt, mahoodie kwa bei rahisi. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Katika akaunti zako za social media tunakuona ukiimba sana kwa umahiri ngoma za wasanii wa King Kaka.
Yeah.
Hivi labda una ndoto ya kuja kuwa msanii siku za usoni?
Ah, bro, no, no. Mimi ni fan tu bro kaka. Mimi ni number one fan wa King Kaka.
Kwa umahiri ule unaoimba mse.
Ah, yes.
Hivi Kaka Empire una cheo gani buda?
Mimi Kaka Empire mimi bana ni coast agent wao bro. Yeah. Wakipata ma shows, wakitaka ma music videos wafanye within coast, lazima ni contact.
Naam. Wow.
Lazima bro.
That's interesting. Na labda tukizungumzia Kilifi County, kuna wasanii ambao ungewa recommend labda King Kaka akitafuta wasanii wa kuwasign, ungewa recommend kutoka Kilifi wapate chance na wao waweze kusapotiwa na King Kaka?
Wako
Tungefurahi kama ungeweza kututajia ama vipi mtazamaji?
niko siwezi wataja, lakini niko kwa hiyo process ya kuchukua baadhi ya wasanii wa Kilifi, at least niwatumbukize pale ndani ya Kaka Empire, at least nao pia kipaji chao waone pia kinaleta manufaa.
Naam.
Yeah.
July 15 King Kaka alishirikiana na serikali ya county katika department ya gender.
Yes. Yes. Yes.
Hivi unalizungumziaje hili swala? Kulikuwaje?
Kwanza
Najua wewe na King Kaka mlishia mambo mengi sana.
nashukuru sana department ya gender kupitia Waziri Mwangovya na chief officer wake Chief Mwenda.
Ndio. Naam.
Na pia on the other hand namshukuru sana manager wa Kaka Empire na King Kaka mwenyewe himself kwa ku make this thing ili happen and it was successful, na kila mtu alifaidika na kila mtu roho zao zilisafishika na alienjoy kila mtu.
Ndio. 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 Na lengo kuu la ile partnership ilikuwa nini?
Lengo kuu ni ilikuwa ni sote tuje pamoja, tukasaidie wasichana huko eneo la Ganze. Hata sikuwa si eneo, ilikuwa tujajua wapi tunaenda. Tulikuja tukakaa chini, ndo tukaweka vichwa vyetu pamoja, tukaamua sasa wacha twende Ganze tukasaidie.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Na mlifanikiwa na impact ilikuwa gani?
Tulienda Ganze kusaidia wasichana na sanitary pads, wasichana 2000, na kila msichana alipata sanitary pad ya full year ili asiwache shule.
Okay. Wow. Hongera sana.
Yeah.
That Was a big impact.
Asante. Very big impact, bro.
Pia mnamo Septemba mwaka jana tulikutana na post fulani ya King Kaka kuhusiana kwamba ameshirikiana na Moving the Goalpost.
Yeah.
Hivi labda unatuelezaje kuhusu,
Ni hiyo sanitary campaign.
ilikuwa bado ni ile ile?
Yeah. Tulipokuja, King Kaka alipokuja Kilifi kwa ofisi ya county na tukaelewana tunaenda Ganze kwa sanitary campaign.
Ndio.
So ile time Kaka alipokuja, before tuende kwa campaign, we have to go survey schools. Ndio tunajua tunaenda kwa shule gani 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 na ina wasichana
So MTG was one of the partners.
MTG ni NGO yenye ilicome on board kusaidia sisi kuwa mentor wale wasichana na pia kudistribute zile pads kwa wasichana, kwa sababu wao MTG ni NGO ambayo inadili sana na watoto wa kike.
Okay. Kufikia wale. Ndio.
Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, naona umesikia kabisa partnership ile pale ilipoanzia na impact iliyoacha katika watoto wetu wa kisichana waliweza kusaidika kwa pads za mwaka mzima.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante bro.
This is ChadiTv, home of inspiration.
Ah, niambie bro.
Barida. Hivi Dullah mwanangu, nikuulize, mbogi yako ikuitie 420.
Yes.
Umeelewa? Ama ikuite kupiga shashi. Umeelewa? Alafu muda ule ule wife wako akuitie sleepover.
Yes. Yes.
Hivi wewe kama Dullah, yani Dullah kama Dullah, unaweza chagua gani mzee? Tunapita na gani?
Mimi cha kwanza sina wife bro. Kwa hivyo hapo mimi ni shash peke yake.
De. De.
Shash peke yake bro.
Kwa hivyo mwanangu wewe unapita na shashi. Ha?
Kabisa.
Hivi ushawahi fikiria kufundisha watoto kuogelea? I mean swimming classes.
No. Bado.
Haujawahi fikiria? Na unajua mnazi ni kinywaji kimoja ambapo tunasema Kilifi County
Aha.
ni depot.
Aha.
Naelewa?
Kabisa.
Hivi unaweza tuseme unaweza ukaipatia hadhi yake pombe ya mnazi?
Pombe ya mnazi naweza ipatia hadhi yake. Lakini ukiniambia mambo ya kuati kama nimeonja bro, sijaonja mnazi. Yeah.
Haujaonja mnazi?
Sijaonja mnazi. Kwa hivyo nafanya tu kusikia stori za watu wakisifu mnazi.
Da. Kwenye seafoods wewe chakula gani unapenda zaidi?
Mimi lobsters.
Napenda lobsters.
Yeah.
Hivi una muda gani tangu ule, ama tuseme unakula mara ngapi kwa wiki? Wewe kama wewe yani, wewe kama Dullah mzee.
Mimi na muda gani? Mimi kama Dullah, mimi kila wiki naweza kula lobsters bro. Hata jana nilikula mmoja.
Jana ulikula lobster mzima solo.
Sema wewe leo tu umenidisrupt na hizi interview zako ndo nimesikupiga simu kwa fisherman wangu.
Hivi tukirudi kwenye politics, tuseme 2020 tunampatia gavana kura, tunampatia gavana yupi kura?
Yes.
Wewe kama Dullah, tunazungumzia Tembea Kilifi.
Yes.
Yes mazee. Who are we voting for 2020?
Mimi mtu ambaye naweza vote ni yule atakayekuja na sera nzuri na pia naangalia kama kuna moyo wa kusaidia, si kujichagulia tu. Ona vile watu wanasota mitaani bana.
Kwa hivyo tunasema sasa hatujachagua.
Kwa sababu watu wakucha, mimi governor ni mimi mwenyewe, governor ni mimi mwenyewe sasa hivi.
Wewe bado hujaamua nani unampea mpaka wakati ule wanaleta sera. Nakubali hiyo initiative mzee.
Yeah.
Alafu tuseme wewe kama Dullah, yani Tembea Kilifi kama Tembea Kilifi, tunaizungumziaje initiative ya ChadiTv?
Yes. Initiative ya ChadiTv si initiative mbaya bro.
Okay.
Na nawapongeza. Ni step mmefanya, ni step nzuri.
Okay.
Yeah. Naona baadhi yenu wengi walikuwa very idle bana.
Okay.
Lakini hii ChadiTV at least imewapatia opportunity ya ona wengine wanacheza na kamera, wengine wako pale wanatoa ideas za location tufanye wapi interview.
Okay. Okay. Ndio.
Yeah.
Hebu tupatie neno la mwisho ama umpatie mtazamaji neno la mwisho yule anayekutazama pale, naona anafurahikia akiona Dullah anaongea na ChadiTV, au sio?
Yes. Mimi neno langu kwa mafans, kwa watu wangu wote nawaambia, ninawashukuru sana kwa ile support mnayonipa.
Au sio? Eh bana.
Nashukuru kwa kila kitu. Nashukuru kwa ile ideas na kila kitu mnakuwa kuniombea Mungu. I appreciate a lot. Na pia ChadiTV I appreciate a lot kwa kuja leo kwa kunifanyia yeah.
Thank you so much. On behalf of ChadiTV fans man, we appreciate, au sio? Alafu hivi tuseme kuna mmoja pale anataka kukufuata katika social media handles. Hivi tunampatia jina gani la Instagram, Twitter, Facebook na mitandao ile ambayo hata dunia haijaitambua?
Mimi jina langu ni moja bro. Tembea Kilifi kila mahali.
Eh bana.
Yeah.
Tukienda Instagram.
Instagram Tembea Kilifi, YouTube Tembea Kilifi, Facebook Tembea Kilifi, huko kila mahali Tembea Kilifi bro. Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tumekuwa na interview amazing sana na msee mzima Dullah ambaye tunazungumzia Tembea Kilifi.
Yo.
Initiative nzuri sana ambayo amekuja nayo.
Onyo ametembea Kilifi manze.
Bana, nimeshukuru sana. Ninachokuomba ni uende usubscribe katika YouTube channel yetu kama Chadi TV.
Shukran.
Hii ni show yako kubwa kubwa sana inaitwa What About Me, and today we had a story with Dullah of Tembea Kilifi.
Yo.
Thank you so much. Keep on following ChadiTV on all social media platforms, and we are humble guys. Thank you so much.
Ishakuwa kubwa.
Na inaendelea kuwa kubwa mzee, au sio? Asante sana.
This is Dullah, Tembea Kilifi, and you are watching ChadiTV, home of inspiration.
This is ChadiTV, home of inspiration.
Yes, kwa majina naitwa Dullah ama Tembea Kilifi. Leo nimekuwa na time poa mzee na ndugu zangu the Chadi TV. I appreciate you guys for what you are doing. Na mkitaka kupata stories and what all Chadi TV they are doing, kindly subscribe to their YouTube channel. Ukitaka unaweza pata Instagram, Facebook, na pia mimi unaweza nipata stories zangu anywhere you can get me ni YouTube, Instagram, Tembea Kilifi. So subscribe guys, get this interview as soon as possible. Keep it locked. Shukran sana.